Tulipoanza. Nyinyi hamjakuwa tangia tuanze. Ni mmoja tu. Sasa wangapi wamekuwa tangu tuanze? Barikiweni. Mungu awabariki sana kwa kujaribu kuwa consistent. Siku ya leo kuna mambo mengi ambayo tungetamani kusoma. Lakini kwanza ili labda tusaidie wale ambao hawajakuwa hapa, tutafanya kasamari kadogo tu ya yale ambayo tumefanya tangia siku ya Jumatatu hadi siku ya jana, ili wale ambayo sijawaona katikati pia na wao wasaidike kidogo, na ili wawe na hamu ya kukuja hata kesho. Alafu labda mada ya leo nitafanya kidogo sana, alafu kesho tuendelee kusoma. Jambo la kwanza, ningependa tuelewe kwamba familia tuliposoma ni mpango wa Mungu. Ndoa ni mpango wa Mungu ambaye alipanga tangia kitambo, na ni Mungu ndiye aliyeanzisha ndoa. Sasa ningependa tuombe, alafu tuanze na kitabu cha Mathayo. Msomaji. Baba wetu na Mungu wetu, tunakushukuru na kuinua jina lako tunapoingia katika maandiko na kusoma kuhusu familia na kaya. Baba wetu, naomba ya kwamba utuongoze, tufundishe. Semaje?
Ningojee kidogo nami nitakueleza, kwa kuwa ni kali na maneno kwa ajili ya Mungu.
Twende.
Nitayaleta maarifa yangu kutoka mbali,
Nitaleta maarifa yangu kutoka mbali.
nami nitampa haki muumba wangu.
36 verse 22.
36 verse 22 inasema, 36 verse 22 inasema, tazama, Mungu hutenda makuu kwa uwezo wake.
Inasemaje? Tazama. Sikiliza wapendwa, Mungu anatenda makuu katika uwezo wake.
Ni nani afundishaye kama yeye?
Yaani Ayubu anauliza hivi, ni nani aliye na mafundisho kama ya Mungu? Ni nani afundishaye kama yeye? Na ni kweli hakuna anaye mafundisho kama ya Mungu. Na kuna siku ambayo tutatamani kuwa na mafundisho hizi, lakini watumishi wa Mungu hawa hawatapatikana. Kwa hivyo tujaribu kuattend mkutano hii ili ya kwamba Mungu aendelee kutufundisha zaidi na zaidi. Sasa Mathayo 19:4 tumeingia masuala ya familia. Tuangalie kidogo, kujaribu kuangalia yale ambayo tumesema na kuongeza mengine mapya tunapoelekea kuangalia kwa undani familia, maana familia ni pana sana, hata wiki hii mbili haitatosha tuseme yote. Inasemaje? 19:4.
Mathayo 19:4.
Inasemaje?
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo,
aliwaumba mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye,
Mungu aliumba mtu mume na mtu mke? Akasemaje? Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mama yake, ataambatana na mkewe, watakuwa.
ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Tusikilize, tumeangalia kwa kitabu hicho ya kwamba kumbe ndoa na familia ni mpango wa Mungu tangia mwanzo, tangia uumbaji. Ndio maana wanafunzi wanapomuuliza Yesu na Mafarisayo kuhusiana na ndoa, anawaambia kwamba kwani hamkusoma tangia hapo mwanzo ya kwamba aliyewaumba hapo mwanzo aliumba mke na mume, alafu akasema ya kwamba sasa kila mmoja ataacha wazazi wake, wataungana pamoja na watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo jambo la kwanza ningependa uelewe kwamba tulisema ya kwamba ndoa ni mpango wa Mungu tangia mwanzo, na tukasema ya kwamba ndoa ni kati ya mke na mume. Hiyo ndio maandiko yanasema ni kati ya mume na mke. Ndio maana tukafundisha hivi ya kwamba ndoa haiwezi ikawa kati ya mke na mke, ama kati ya mume na mume, ama kati ya mwanadamu na wanyama. Tumefundisha hizo zote ya kwamba Mungu alitarajia ama Mungu alipanga ndoa ipate kuwa kati ya mume na mke. Nafikiri pia tuliangalia siku ya Wednesday ama Tuesday ya kwamba ndoa Mungu hakupanga iwe kati ya mume na wake wengi. Hiyo Mungu hakupanga hiyo. Hiyo ilianzia, hiyo ilikuwa ni mpango wa shetani ambaye ilianzishwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Lameki. Nafikiri hiyo tulisoma. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba ndoa ni kati ya mke na mume. Na alisema ya kwamba sasa mume atamwacha mama yake na baba yake, alafu wataungana na mkewe na watakuwa mwili mmoja. Na ndio maana tukaenda Genesis. Hebu nisaidie Genesis sasa tusome. Mungu alipofanya uumbaji, tuliona aliumba vyote ambavyo tunaangalia kwa dunia hii.
Na ilipofika siku ya sita, Biblia inasema akatumia mafumbi ya ardhi na akamuumba mtu, mwanadamu mwanaume, alafu akampulizia puani pumzi ya uhai, naye mtu akawa nafsi hai. Baada ya kumuumba huyo mtu, sikiliza Biblia inasemaje? Mstari wake wa 18 Mwanzo 2 inasemaje?
Inasema Bwana Mungu akasema.
Ama anzia 15, twende.
15 inasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu
Soma. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu
akamweka katika bustani ya Edeni
akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu.
Hata imetosha. Sikiliza wapendwa, Mungu anasema ya kwamba naye alipomuumba huyo mtu akamtua Adamu. Sikiliza mstari wake wa 18, semaje?
18 inasema Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Twende. Bwana Mungu akasema sasa si vyema huyo mtu awe peke yake. Sasa sikiliza mpendwa, Mungu anasema ya kwamba sio vyema huyu mtu anayeitwa Adamu apate kuwa peke yake. Sio Adamu ndiye alisema. Unaona, maana pia kuna siku hizi ukiangalia kuna haraka ya kutafuta watu kwa vijana, kwa watoto. Unapata kwamba ni yeye anajitafutia mara mingi, lakini ni Mungu aliona kumbe Adamu alihitaji mke. Sio mwanadamu aliona, ni Mungu aliona, na Mungu akatamka hivi ya kwamba sio vyema huyo mtu awe peke yake. Atafanya nini?
Atamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Atamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi.
Sasa sikiliza hapo chini, jambo la kwanza Mungu anasema si vyema kae peke yake. Na Biblia inasema ya kwamba atamfanyia msaidizi wake wa kumsaidia, msaidizi wake wa kufanana naye. Na siku ya kwanza tukasema wazee, ni vizuri tuelewe hivi ya kwamba mke ambaye unamuoa sio mfanyikazi wa boma yako. Ni vizuri pate kuelewa hiyo. Maana ingekuwa ni mfanyikazi, kuna wafanyikazi wengi, lakini ni msaidizi. Si kwamba ni yeye anafanya kila kitu kwa hiyo boma. Mungu anasema ya kwamba ni msaidizi, naye atafanana naye. Sasa sikiliza kitu ambayo ni ya maana sana hapa. Kabla Mungu hajampea mwanamke, hebu sikiliza Mungu anafanya nini. Teremka chini.
19 inasema Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi
Twende. Bwana Mungu akafanyisha kutoka katika ardhi kila mnyama msituni na kila ndege wa angani,
kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji.
akamletea Adamu ili aone atawahitaji.
Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Kila kiumbe hai, jina aliloliita Adamu likawa ndilo jina lake.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa
Adamu akawapa majina kila mnyama wa kufugwa na kila ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni.
na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini
Kabla hujaendelea hapo, sikiliza. Kabla Mungu hajamletea mke, sikiliza, kwanza anampea kazi, anamwambia unapeana majina kwa wanyama, na kila mnyama ambaye Adamu alipeana jina, kama ni kondoo, Mungu alipoangalia akasema kweli hii ni kondoo. Alipopeana kwa simba, alipoona Mungu akasema ya kwamba kweli hii ndio jina lake. Hakuna jina ambayo Mungu alikataa. Kila jina Adamu alipeana, Mungu akaweka tiki. Kumbe Adamu kabla Mungu hajamletea mke, yani mawazo yake ilikuwa sawa. Alikuwa mature physically, mentally na hata spiritually. Kwa hivyo maana siku hizi ndoa nyingi inavunjika kwa sababu watu ambao wanaingia kwenye ndoa hawajakuwa hata kiakili. Yaani akili zao hazijapata kuwa sawa. Hata wakati ambao wanafanya maamuzi ya nyumba unapata kwamba haiko sawa, kwa sababu Mungu alipanga kwamba wale ambao wanaingia kwenye ndoa sio watoto wadogo. Mungu alipanga kwamba ni mwanamke na mwanaume, si kijana na msichana. Si Mungu hakupanga hiyo. Mungu alipanga kwamba ni watu ambao wako develop spiritually, mentally na physically ndio waliostahili kujiunga pamoja ili wapate kuwa na ndoa. Sasa sikiliza Mungu anafanya nini? Teremka chini.
inaendelea ikisema, inasema lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Twende. Lakini sasa sikiliza, hata alipozunguka kuangalia wanyama, unajua alipokuwa akiangalia wanyama, msemaji, kulikuwa kila mnyama alikuwa na wa kike na wa kiume.
Na wa kiume.
Kama ni kondoo, alipokuwa akipeana majina, aliona ndume akipanda mwingine, aliposunguka akaona pia simba, akaona hivyo. Lakini Adamu aliposunguka hakuona kufanana naye, alafu akashangaa. Unaona, Mungu hakuona, Mungu hakumpa wake kwanza.
Alimpea kwanza nafasi ya kusunga, kuangalia angalia, kuwapea majina. Akaona kondoo akona wa kike na akona kiume, akaona simba, akaona mbwa, akaona kila ndege, akaangalia kila mmoja alikuwa na partner wake, lakini hakuona wa kufanana naye. Mungu akasemaje? Twende.
21 inasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Twende. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala.
naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja,
Kisha akatoa ubavu wake mmoja,
akafunika nyama mahali pake,
akafunika nyama mahali pake,
na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu,
na ule ubavu aliotua katika Adamu,
Bwana Mungu akaufanya mwanamke,
Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
akamleta kwa Adamu.
Mungu anasema ya kwamba akamfanya Adamu akalala usingizi mzito, akatoa mbavu mmoja, alafu akafanya nini? Akamletea mwanamke kwa Adamu. Na ningependa tuelewe hii, watu wa Mungu, maana unajua mara mingi tunasikia, mara mingi msomaji, watu wakikosana kwa ndoa, unasikia mzee anamwambia mama aende wapi?
Ndio aende kwa
Aende kwao, si ndio? Sasa tukiangalia kwa Bible, mwanamke ametoka wapi? Msomaji, ametoka wapi?
ametoka kwa mwanaume.
Ametoka kwa mwanaume. Sasa mama, sikiliza, mzee akikwambia enda kwenu, mwambie fungua koti niingie hapo, maana hapo ndio nimetoka. Unaona, Mungu anasema ya kwamba alimfanya kwanza alale, alafu akatoa mbavu mmoja. Yaani Mungu alimaanisha hivi ya kwamba kumbe mwanadamu, mwanaume na mwanamke watakapounganika, Mungu hakuipanga kwamba watatengana tena. Hebu nisaidie Waefeso alafu rudi hapo. Waefeso 5. Hebu piga mstari wake wa 28. Ndio maana Mungu alipanga ya kwamba ndoa zinapokuwa pamoja, Mungu hakupanga hata wakati wote zipate kuachana. Na nafikiri nilisisitiza hili sana nikaeleza kwamba mpango wa Mungu ni kwamba mwanamke na mwanaume wanapokuwa pamoja kwenye ndoa wanastahili kukaa hadi kifo kipate kuwatenganisha. Inasemaje?
Waefeso 5:28.
Twende.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao huwapenda wake zao kama miili yao wenyewe,
Vivyo hivyo imewapasa waume nao ati kupenda wake zao
kama vile
kama miili yao wenyewe. Teremka chini.
inazidi kusema, ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, anajipenda mwenyewe.
Twende. Ampendaye mkewe ati anajipenda. Twende.
Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote.
Maana wazee, hakuna mtu ambaye anaweza chukia mwili wake mwenyewe, haiwezekani. Ndio maana nikauliza msemaji kama leo unaweza amua uchukue panga, yani uanze kujikata, inawezekana kweli?
Asiwezi.
Hawezi fanya hivyo unless kama hauna akili ambayo ni nzuri. Kwa hivyo kama pia ni hivyo, Mungu anasema ya kwamba ndio maana akamfanya mwanadamu Adamu akalala, alafu akatoa mbavu mmoja, mwanamke akatoka hapo. Kwa hivyo mzee, sikiliza kuanzia leo, kumbe mke wako ni sehemu nyingine ya mwili wako. Kiingereza wanasema ya kwamba your second self. Ni wewe bado, lakini kwa njia ya mwanamke sasa. Kwa hivyo kama haujifanyii mabaya, pia unastahili kwamba kujua kwamba haustahili kumfanyia mke wako mabaya. Mke pia ni hivyo hivyo. Ukielewa hivyo ya kwamba umetoka kwa mume, ni vizuri upate kuelewa kwamba huwezi kumfanyia mume mabaya. Hivyo ndio Mungu anasema, ndio maana anasema ya kwamba mume mpende mke wake kama sehemu yako. Sasa rudi Mwanzo 2. Tumeangalia sasa mwanamke alitoka ndani ya mwanaume. Sasa baada ya hiyo, sikiliza sasa 23 nasemaje? Teremka chini mahali achia.
Inasema Adamu akasema,
Sikiliza, Mungu alimletea Adamu mke sasa. Akasema aje?
sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu,
Sasa Adamu alipomuona mke huyu akamwambia, sasa huyu ni nini?
huyu ni mfupa katika mifupa yangu
Sasa huyu mwanamke ni mifupa katika mifupa yangu
na nyama katika nyama yangu,
na nyama katika nyama yangu,
basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
basi ataitwa mwanamke. Jambo la ajabu. Yaani Adamu, mwanamke huyu, msomaji, hiyo mara ngapi akimuona?
Mara ya kwanza,
Hii ni mara ya kwanza akimuona. Yaani mwanaume hajai muona huyu mwanamke. Lakini mara ya kwanza akimuona anamwambia huyu ni nini?
huyo ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu.
Na huyu ni nini? Maana Adamu alielewa ya kwamba Mungu alimpea a perfect match. Mungu alimpea kitu ambaye alihitaji. Ndio maana tukaongea hivi ya kwamba mara mingi wanaume, najua wakiangalia especially Masailand, mara mingi mwanamke akienda na mwanaume sokoni, unapata mwanaume ako huko anatembea huko, mwanaume ako mbele, mwanamke anamfuata na huko nyuma, anamwangalia tu hivi, yaani hawatembei pamoja. Unaona, maana hakuna aibu ya kutembea na yeye. Lakini Adamu alipomuona, sikiliza, Wapendwa, akaanza kumuita. Ndio maana nikauliza wazee ama wamama, ni siku gani ya mwisho mzee amekuita jina nzuri tu? Ni siku gani hiyo amekuita tu vizuri? Lakini yuko senda, kuna mikora na waita sijui sweetheart. Unaita mke wa mtu sweetheart huko sokoni. Unaona? Kwa Adamu wakati Mungu alimletea akaanza kumuita vizuri, akamsalimu vizuri. Unapata kwamba kuna wazee na wamama hakuna siku ambayo wameamka asubuhi na akamsalimia vizuri. Unaona? Akamsalimia yule mke mzuri, akamuita majina mazuri. Lakini akishaenda kwa soko huko kwa senda, sijui kama iko hapa, acha niashumu ni huko Masurura huko. Akishaenda huko kuna majangili ambayo kila wakati ambaye kuna pesa anaenda huko, anawaita sweetheart, unaona, anawakumbatia, anawabusu. Msemaji, situanze tena hiyo.
Mwalimu,
Hebu nisaidie kitabu cha Methali 15:20.
Methali 15.
Yaani Mungu anasema hivi, haustahili kuita majina mazuri mke ambaye si wako, wala kumkumbatia. Unaona, hiyo ndio kitu Adamu alielewa. Ndio maana Adamu hakuwaita wanyama na wengine wote, lakini alipopata mke wake kuna kitu alimfanyia. Alianza kumuita vizuri na kumsalimia vizuri. Hebu soma 20, semaje?
Methali 15:20.
Soma hiyo andiko.
Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye.
Soma 5:20.
5:20.
Methali
Methali ni 5:20. Biblia inasema hivi: mwanangu, mbona unashangilia malaya
inasemaje? Mwanangu, kwa mtu wa Mungu anakuuliza, mtu wa Mungu, mbona unashangilia malaya?
na kukikumbatia kifua cha mgeni?
Mungu anakuuliza kwa nini unakumbatia kifua cha mgeni? Unajua naonanga pastor na mzee wa kanisa wakisalimia na deaconess, wakikumbatiana. Mungu amekataa hiyo. Mungu anasema yule ambaye unastahili kumkumbatia peke yake ni mke wako. Hiyo ingine yote, sister in Christ, watu wampee mikono. Hiyo ni salamu ya heshima. Maana imeleta shida katika ndoa. Ukianza kumkumbatia leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, mahali mtaishia ni mzitu na kufanya mambo ambayo haistahili. Kusikiliza, Mungu alipanga akawaleta hawa watu pamoja. Sasa Mwanzo 2 ulikuwa wapi? Soma 24 sasa twende.
2:24 inasema hivi: kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake,
Inasemaje? Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye asikiliza, ataambatana na mkewe,
naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja, nao watakuwa mwili mmoja, nao watakuwa mwili mmoja.
ati hawa watakuwa. Sikiliza, Mungu sasa ameleta mke na ameleta mwanaume, anasema ya kwamba wataacha wazazi wao. Hiyo ni jambo la maana, maana leo ukiangalia kuna vijana washaoa, lakini bado amepiga kambi kwa mama yake, atoki huko, mama yake ndio sijui ana control kila kitu. Unapata kwamba baada anakula kwa mama yake, kila kitu anafanya ni mama yake na baba yake. Lakini Mungu anasema ya kwamba ataachana na mama yake na baba yake, si kwamba atamchukia. Tulieleza hiyo kabisa, si kwamba atamchukia, ni kwamba wanastahili kuwa na familia yao kando, wanastahili kujisimamia peke yao. Maana mara mingi wale ambao wanafunja ndoa labda ni mama yako na ndugu zako hapo nyumbani. Hebu nisaidie Mika ili wapate kuelewa Mungu anasema aje. Nani huwa anafunja familia nyingi? Ndio maana Mungu kwa sababu ya hekima aliyo nayo anasema ya kwamba watamwacha mama yake na mama yake nao watakuwa pamoja, si kwamba hawatasaidia familia zao. Lakini Mungu alipanga ya kwamba mtu atakapofika katika level ya kuoa anastahili kuwa na familia yake kando. Nisaidie Mika 7 mstari wa 6.
Mika 7:6 inasema, kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyaye, na mavyaye.
Twende. Kwa maana mwana humheshimisha babaye na binti. Twende. Na mwanamke aliyeolewa hushindana mavye ni in-laws. In-laws kwa Kiingereza. In-laws ni wale kimasana sasa kaprotect, ndio? Lakini ukiangalia anasema wanashindana pamoja. Yaani kijana akioa, mama yake na mke wake mara mingi wanashindana. Unaona? Na ni kawaida. Kwa hivyo ndio maana Mungu kwa hekima zake akasema ya kwamba atamwacha baba yake na mama yake. Hebu maliza andiko.
Inazidi kusema
Inasema kusema na adui.
Inasema adui za mtu
Twende. Sikiliza, adui za mtu
ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Mungu amesema hivyo. Kwa hivyo kama imeandikwa itakuwa hivyo. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba atamwacha baba yake na mama yake, nao watakuwa mwili mmoja. Mungu alipanga hivyo. Sasa kama mwili ni mmoja, haistahili kutengana tena, haistahili kuachana tena. Ndio maana pia tukasema hivi ya kwamba kama hauko tayari kwa ndoa usiingie. Maana Mungu anasema anachukia watu ambao wanaingia kwa ndoa leo alafu kesho wameachana. Mungu hakupanga hivyo. Hizi ndoa ambazo zinaitwa si come and stay. Watu wamekaa leo wameachana. Hizo mara mingi naonaga university. Yaani mwanafunzi ako second year, mwingine ako third year, wamekaa leo. Hiyo course ikiisha wameachana. Unaona? Ama first year kiingia next year, huyu ameachwa alafu amechukuliwa. Hizo si mipango ya Mungu. Mungu alipanga ya kwamba wanadamu wanapoungana kwa ndoa wanastahili kuwa mwili mmoja. Malaki 2 nisaidie 14. Ndio maana mara mingi ukiona harusi mtu anasema, msomaji, ati hatutaachana hadi lini?
Hadi milele, hadi kifo kitutenganishe.
Hadi kifo kifanye nini?
Kitutenganishe.
Lakini msomaji, kifo hiyo inawatenganisha kweli? Wanaachana kabla hata kifo hajafika. Unaona? Soma andiko.
Kitabu ni Malaki 2:14, Biblia inasema hivi: lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani?
Anzia 14. Twende. Lakini nyinyi mnasema mbona kuna shida kwa dunia hii?
Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi
Ni sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako.
kati ya wewe na mke wa ujana wako,
Soma andiko.
ulimtenda mambo ya hiana,
Mzee uliyemtenda mambo ya hiana.
angawa yeye ni mwenzako
Hata kama umejua yeye ni mwanzako.
na mke wa agano lako.
Yaani Mungu anasema ya kwamba wakati mnakaa na mke, wakati unamtendea mambo mbaya, Mungu ni shahidi. Mungu anakuangalia. Mungu ni shahidi. Na ndio maana kuna vilio. Kwa Mungu anaangalia wakati ambao unamtenda mabaya. Teremka chini.
15 inasema hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo.
Soma andiko. Twende. Mungu wa mtu ambaye anafanya hivyo hana ufahamu kabisa.
Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu?
Twende. Twende.
Kwa hiyo jihadharini na roho zenu.
Jihadharini na roho zenu.
Mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana,
Mtu awaye yote asimfanyie mke wake mambo ya hiana.
maana mimi nachukia kuachana
Maana mimi, ati Mungu anasemaje?
kwa maana mimi nakuchukia kuachana.
Nachukia. So Mungu anasema ya kwamba tujihadhari sana, usije tukatendeana mabaya, usije ukamwangamiza mke wako, maana Mungu anasema ya kwamba anachukia kuachana. Na nafikiri hii mada ya kuachana tuiangalie sana, ya kwamba unapata leo watu wamefunga ndoa, lakini muda wa mwaka mmoja watu wamekorofishana, watu washapigana, watu wameshaachana. Sasa unasikia huyu ameacha huyu, ako kwa huyu, alafu huyu anarudi ako kwa huyu. Ndoa ambayo zimeachana, Mungu hazipendi. Hebu sikiliza Yesu anasemaje. Nisaidie kwanza kitabu ambayo inaitwa Wakorintho wa kwanza 7. Maana tulisema hapa leo mkiachana na mume wako ama mke wako, ukishaachana hivi na bado ako hai, usifikirie kutafuta mke mwingine, maana utakuwa unamkosea Mungu. Tukisema tu ukiachana usije ukaingia kwa ndoa tena, Mungu hajakubaliana nayo. Inasemaje? 7:10
Wakorintho wa kwanza 7:10.
inasema,
Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza,
sikiliza, Mungu anasema wale ambao wamekwisha ona, Mungu anawaagiza
wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe,
wala hapo sio Paulo, ni Bwana ako hapo. Mke, Mungu alisema asiachane na mumewe, lakini
lakini ikiwa ameachana naye
ikiwa leo mmeachana leo, akae usiolewe
na akae asiolewe au apatane na mumewe.
au apatane na mume wake wa kwanza.
Tena mume asimwache mkewe.
Tena mume pia, mke pia asiache mumewe.
Lakini watu wengine nawaambia mimi,
Hata imetosha. Yaani Paulo anasema hivi, sikiliza leo, kumbe hii ndoa mtakapoingia hakuna reverse gear. Ndoa inakuwa ni mbele tu, hakuna kurudi nyuma, ni kwenda mbele hivyo tu. Ndio maana Mungu anasema wale ambao wamekwisha ona hakuna kuachana. Na anasema ukimwacha mke wako ama mume wako usije ukaoa mwingine tena. Ukitaka kuolewa tena, Rudi kwa mume wako wa kwanza, rudi kwa mke wako wa kwanza. Hiyo ndio mpango wa Mungu. Sasa tukienda kinyume na hiyo itakuwaje? Msomaji, nisaidie Mathayo 5:32.
Ndio mwalimu.
Soma andiko
Kitabu ni Mathayo 5:32, Biblia inasema, lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe
32. Twende. Yesu anasema, nawaambia kila mtu ambaye anamwacha mke wake
isipokuwa kwa habari ya uasherati
isipokuwa kwa habari ya usherati anamfanya kuwa mzinzi.
amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa
Sasa leo mzee akiamka hapa anamuoa mke ambaye aliachwa na mwingine, nini inafanyika?
azini.
Unazini. Kwa hiyo inamaanisha kuna watu wengi ambao wako kwa ndoa lakini wanazini, maana mwingine aliachwa, wewe ukamchukua ukamuoa. Unaona, Mungu anasema ya kwamba utakuwa unazini. Kwa hivyo anasema ya kwamba sababu moja peke yake ambaye tunaweza ruhusiwa kuachana ni kwa sababu ya usherati. Usherati. Lakini hata kama ni usherati, ukishaachana hakuna kuoa. Unatulia nyumbani sasa. Unafunga na kifuli. Unaona? Sasa nisaidie Warumi 7. Hii pekee yake tulisema ya kwamba mtu anapokuwa akiwa kwa ndoa lakini ameachwa ama ametengana, hii ndio njia pekee ambayo Mungu anaruhusu unaweza kuoa tena. 7:2 na zamani.
Warumi 7:2.
Twende.
Kwa maana mwanamke aliye na mume
Kwa maana mwanamke aliye na mume
amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai,
amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai.
bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume.
Sasa anapokufa yule mume, sasa umefunguliwa kwa ile sheria ya mume. Kwa hivyo unapokuwa na ndoa alafu mtu amekufa, mke wako amekufa, hiyo ndio njia pekee ambayo Mungu anaruhusu ukuwe na mke mwingine. Lakini kama ako hai, hata kama uko Tanzania, hata kama uko Amerika, hakuna kuoa, mtafute. Maana hiyo ndio mke wako ambaye Mungu amepanga. Unaona? Lakini akikufa, ukisikia amekufa, unaweza kuoleka ama kuoa. Kwa hivyo hii mambo ya ndoa ni hatari sana. Kwa hivyo ili tupate kuishi vizuri, tusije tukawa na hizi mambo tukataja ya kwamba mzee na mama wanastahili kuelewa mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yao. Unastahili kuelewa mume, wewe unastahili kuwa nafasi gani, unastahili kuishi vipi, ili tusije tukawa na ndoa ya kuachana. Mama pia tukaangalia unastahili kukaa vipi ili usije ukavunja ndoa yako. Hebu tuanze na mzee. Yale ambayo tunasema kuna andika ambayo tukusoma, nisaidie kitabu ambayo inaitwa Petro wa kwanza 3 soma 7. Sasa ili ndoa hizi tusije tukaharibu, ili tusije tukaingia katika mtego wa shetani wa kuingia kwa ndoa ambayo inafunjika. Mungu anasema wazee wafanye nini? Soma 3:7.
Inasema 3:7 wa waraka wa kwanza wa Petro.
Twende.
3:7 inasema, kadhalika ninyi waume
Inasema vivyo hivyo kadhalika ninyi waume sasa.
kaeni na wake zenu kwa akili,
Sasa Mungu anasema wazee tukae na watu kwa nini?
kwa akili, kwa akili,
Hapana kwa rungu. Si kwa rungu ya kumpiga. Anasema ya kwamba tukae kwa nini?
kwa akili,
Tunastahili kutumia akili mara mingi. Alafu
na kumpa mke heshima
na kumpa mke heshima
kama chombo kisicho na nguvu, kama chombo kisicho na nguvu.
hata kama chombo. Oh, Mungu anasema wazee tukae na wamama kwa akili. Huyo ni Mungu anasema. Wakati mwingine unajua nilikuwa nasoma mahali nikajua kwamba mara mingi unapata wazee, mzee amekuja nyumbani, labda walikuwa na pesa. Unajua mzee ana reason, anafikiria mbali, lakini mama anafikiria hapa tu. Unaona, mzee amefikiria hii pesa tukitumia kukula kula hapa, huenda tutapata ingine. Sasa mzee anasema wacha tununue kashamba kidogo ama tufungue biashara. Lakini mama yeye anafikiria mavazi, unaona, nguo ya kuvaa ya kusherehekea Christmas. Unaona, Mungu anasema usimpige, fikiria, tumia hekima, mwambie hii mavazi tutanunua, lakini kwanza tununue shamba, ile mwezi ambayo inakuja nikipata pesa tena tunanunua nguo. Yaani anasema kaa naye kwa akili. Lakini sasa ukimwambia wewe unafikirianga aje, hatuwezi nunua. Yaani hapo vita imeanza, mnaanza kurudishiana maneno moja baada ya mwingine. Mungu anasema ya kwamba tukae na hao kwa akili, maana anasema ya kwamba ni viumbe dhaifu. Kwa hiyo ukishaelewa mke ni kiumbe dhaifu, sasa hautatumia rungu ili ya kwamba familia ipate kukaa. Hautatumia kiboko ili familia iende laini. Hapana.
Anasema kaa naye kwa akili. Ndio maana Mungu anasema mzee afanyaje? Msomaji, nisaidie Wakolosai sasa.
Ndio mwalimu.
Wakolosai 3. Wakolosai 3 piga 19 hapo.
Kitabu ni Wakolosai
3, hebu angalia 19.
3:19
Inasemaje?
inasema ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao.
Ninyi waume Sasa Mungu anasema mzee, tuliangalia hii ya kwamba wazee wanastahili kupenda wake zao. Penda mke wako, usiwe na uchungu naye. Usiwe na uchungu nao. Anasema kazi yao ni kupenda wake zao. Na tukiangalia upendo utakapokuwa hata kwa masuala ya kiroho, leo wanadamu wote wakimpenda Mungu watamtii Mungu. Kwa hivyo hata nawe ukimpenda mke wako hauwezi ukampendea mama mabaya. Na anasema usiwe na uchungu naye. Na inawezekana mara mingi kwa sababu ni wanadamu, inawezekana anaweza kosea, inawezekana anaweza kuwa na mapungufu, lakini utakapompenda, Biblia inasema ya kwamba upendo inasitiri wingi wa dhambi. Kwa hivyo kutakuwa na nafasi ya kusameheana, kutakuwa na nafasi ya kupeana hata mlango wa rehema. Anasema ya kwamba wanaume wanastahili kupenda wake zao. Msomaji, Waefeso 5.
Mwalimu,
Waefeso 5 piga 25, anasemaje?
Waefeso 5:25, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno,
Enyi wapendeni kama alivyo apate Basi Mungu anasema waume, hapo ndio ningependa tuelewe kidogo. Mungu anasema enyi waume wapendeni wake zenu, wapendeni wake zenu kama nani?
kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Kama Kristo alivyolipenda kanisa. Msomaji, hebu tuangalie kwanza upendo huu ambaye Kristo alipea kanisa.
Ndio
Maana Mungu anasema ya kwamba inafanana na upendo ulio kati ya mume na mke. Sasa hapo tumeangalia kwamba kumbe Kristo ni kama mwanaume, Kristo akapenda kanisa, na mwanamke hapa anafananishwa na kanisa. Lakini Mungu anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Nisaidie Warumi 5 mstari wake wa 8.
Warumi ni 5
Warumi 5 mstari wa 8 inasemaje?
inasema hivi, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi,
Bali Mungu alionyesha upendo wake yeye mwenyewe kwetu sisi,
kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu
ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu.
tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Hapana, tulikuwa wenye haki.
Tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Unaona, Kristo hakungoja tuwe wenye haki, hakungoja hivyo. Alitupenda wakati ambayo tulikuwa wanyonge, alitupenda wakati ambaye bado tulikuwa na upungufu. Hebu nisaidie kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana, angalia hapo 4:18. Yaani Kristo alitupenda wakati ambayo tulikuwa wachafu. Na ndio maana Mungu anasema ya kwamba kumbe sasa wanaume wanastahili kupenda wake zao kama Kristo alivyolipenda. Inamaanisha huyo mke ambaye uko nayo, inamaanisha kuna wakati ambaye kuna upungufu, anaweza kuwa na shida kidogo, anaweza kuwa hajui kuvaa vizuri, inawezekana. Lakini Mungu anasema ya kwamba mpende, maana ulishamchagua. Kama ulijua hautampenda, haungemuoa kwanza. Inasemaje?
Yohana wa kwanza 4
4:18. Twende.
inasema hivi, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili
Twende. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili linatupa nje hofu.
huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
Kwa maana hofu alafu na mwenye hofu. Twende.
Sisi tuwapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
Sisi tunapenda kwa maana Yesu alitupenda sisi kwanza.
Mtu akisema
Hata imetosha. Kwa hivyo sikiliza, Biblia inasema ya kwamba tunampenda Mungu maana yeye alitupenda kwanza. Wakati ambao tulikuwa wanyonge, Mungu alijitoa kwa ajili yetu. Upendo huo ambaye inafanya mtu anapoteza maisha yake kwa ajili ya rafiki wake, ndio upendo ambaye inastahili kuwa katika familia zetu. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba enyi waume wapendeni waume wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Inamaanisha unastahili kumpenda mke wako kila wakati, kwa kila hali, hata kama kwa namna gani. Anasema ya kwamba unastahili kumpenda. Hii ndio nafasi ambayo wazee wamepewa. Kazi ya wazee ni kupenda wake zao, ni kupenda wake zao. Jambo lingine nafikiri tumesema tatu, nisaidie kitabu cha Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8. Alafu pia niguse wa mama kidogo, alafu tuingie Kidogo mada ya leo. Nasemaje?
Timotheo wa kwanza 5:18.
5:5-8.
5:8 inasema, lakini mtu yeyote
Inasemaje? Sikiliza wazee, tuliangalia hii jana ya kwamba kila mtu
asiyewatunza walio wake,
kila mtu asiyewatunza walio wake, yani
yaani wale wa nyumbani mwake hasa,
wale wa nyumbani mwake hasa, huyo ameikana imani.
ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Tena huyo mtu ni mbaya kuliko asiyeamini. Yaani Mungu anasema mzee ambaye hatunzi familia yake, yaani hajali familia yake wanakula nini, hajali familia yake wanaishi aje, hajawatunza familia yake. Mungu anasema ya kwamba huyo ni mbaya kuliko mtu ambayo hajaamini. Na huyo amesema ya kwamba amekana imani, hata kama ni pasta, hata kama ni nani, lakini hajatunza walio wa kwake, hajatunza familia yake, huyo amekana imani. Ndio maana tuliangalia Mungu alimweka Adamu kwa shamba la Edeni ili Adamu apate kuitunza na kuilima, kuonyesha ya kwamba mwanaume kazi yake ni kuitunza familia. Kazi yake hiyo ndio kazi yake primary. Mke anaweza msaidia, lakini yeye ndio kazi yake kwanza, ili apate kuitunza familia yake na kuangalia mambo kama hayo. Na tutarudi kuangalia masuala ya fedha, maana fedha pia leo imetenganisha familia nyingi. Sikiliza, tuliangalia jambo la tatu ya kwamba mzee si kutunza familia yake kwa vyakula peke yake. Hebu nisaidie Mathayo 4:4. Tuliangalia kumbe pia mzee ndiye anayestahili kuwa kuhani wa familia, ndiye anastahili kutunza familia hata kwa masuala ya kiroho. Na tukaangalia jambo la ajabu siku hizi katika dunia ambayo tunaishi, unapata ni wamama wanapenda kanisa sana, lakini wazee hawako. Unapata ukiangalia kanisa ya watu 50, unapata 40 ni wamama, 10 ndio wazee. Wazee hawapatikani, na unapata kwamba hata kuna wengine wanasema ati kanisa ni wamama na watoto. Nani amesema hivyo? Ilhali Mungu anasema mzee ndiye kuhani, mzee ndiye mchungaji wa boma hilo, ndiye anastahili kutoa sheria kwa boma hilo. Soma andiko.
Kitabu ni Mathayo 4:4.
Twende.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
Sikiliza, akajibu akasema, imeandikwa. Sikiliza mzee, mtu hataishi kwa mkate tu.
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Basi Mungu anasema ya kwamba watu hataishi tu kwa chakula ya kawaida, bali pia kwa neno la Mungu. Kwa hivyo mzee, unajukumika hata kwa masuala ya kiroho ya familia yako. Hakikisha kwamba umejukumika hivi, maana hivyo ndio mpango ya Mungu. Ndio maana tunasoma Yoshua, soma Yoshua 24:15. Yoshua yeye anasema mimi na familia yangu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Tukaangalia hapa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa anaamuru wanawe pamoja na nyumba yake wafuate njia ya Mungu. Hiyo ndio ilikuwa mpango wa Mungu wa kwanza. Na ndio maana leo kwa sababu wazee wameacha kusoma Bible, wazee wameacha imani, ndio maana hata kuna imani nyingi za uongo. Nitatumia mfano, ukiangalia makanisa za leo, makanisa hizi za kuangusha watu, Makanisa ambayo ukienda unaambia pokea, alafu watu wanaanguka na viti. Ukiangalia vizuri wale ambao wanaanguka hapa sana, wewe ni wazee, wazee wako hapo. Mara mingi ni wamama. Maana wamama wamedanganywa sana kwa dunia hii, kwa sababu wazee wametoka katika imani. Kwa maana Mungu akaweka wazee wapate kuwa kuhani kwa familia. Soma andiko.
Yoshua 24:15 inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya
Twende. Yoshua anasema nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana,
kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia,
chagueni hivi leo mtakayemtumikia.
kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
Twende. Alafu twende, ambaye mnakaa katika nchi yao.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Lakini mimi Yoshua na nyumba yangu, yeye anasema sisi tutamfuata Bwana. Yaani wazee kama hao wakiamua kutokea hapa leo, wazee wa kijiji hiki wakiamua wao na nyumba zao tutafuata Mungu wa kweli, hatutakuwa na shida kwa jamii. Ndio maana nasoma Zaburi, tuingie kipengele kingine, Zaburi 128 anzia mstari wa kwanza. Nasikiliza, Mungu anasema mzee atakapokuwa anamcha Mungu, mzee atakapokuwa kuhani wa kweli jinsi Mungu amepanga.
Sikiliza nini yafanyika. Tuna andiko.
Zaburi 128:1 inasema, heri kila mtu amchaye Bwana,
Anzia mstari wa kwanza. Twende. Yule ambaye anamcha Bwana.
aendaye katika njia yake.
128 mstari wa kwanza.
Zaburi 128 mstari wa kwanza.
Inasemaje?
Heri kila mtu amchaye Bwana,
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia zake, taabu ya mikono yake.
aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri
Twende. Sikiliza mzee, wakati ambao utamcha Bwana utakuwa heri na kwako itakuwa kwema.
na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao
Sasa mke wako atakuwa kama mzabibu mzao.
vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni
Twende. Hata wana wako, watoto wako wataonekana sawa, watakuwa kama mti wa mzeituni.
wakiizunguka meza yako.
Wanapozunguka meza yako. Kwa hivyo anasema ya kwamba mzee atakapochukua kazi yake ambayo Mungu alipeana hapo tangia kitambo, mke wake atakuwa kama mzabibu, watoto wake watakuwa mazao, watoto wake watakuwa wanapendeza. Yaani familia yako itakuwa ni familia ambayo inampendeza Mungu. Sasa kabla tujaingia kwa wamama, kuna kipengele kimoja ambayo inashika wote, inashika wamama na inashika wazee. Tulisema ya kwamba wazee, hebu soma Methali 27. Tulisema kwamba wazee wanastahili kuwa waaminifu katika ndoa. Wanastahili kuwa waaminifu katika ndoa. Wazee wasiwe na kijicho katika ndoa. Hiyo ndio tulisema. Soma andiko.
Methali 27.
Inasema, sikiza mzee mwenye haki
Mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake wabarikiwa baada yake.
akienda katika unyofu wake, hata watoto wako watabarikiwa tu. Maana leo tunatafuta mibaraka kwa watoto wetu, lakini Mungu anasema tukienda kwa haki, tukiwa wanyofu kama wazee, kama wamama, kama wanandoa, Mungu anasema ya kwamba hata watoto wetu watabarikiwa. Lakini ukianza kupitapita hivi, utatafuta mibaraka lakini hautakuwa nayo. Kwa hiyo Mungu anasema ya kwamba hata wazee na wamama wapate kuwa waaminifu. Ndio maana tukasema ya kwamba Mungu anachukia dhambi ambayo inaitwa usharati, dhambi ya kutoka nje ya ndoa. Na ukiangalia tendo la ndoa ni tendo ambayo ni takatifu sana, na inastahili kufanyika peke yake mahali ambayo Mungu ameweka. Inakuwa na mibaraka peke yake wakati inafanyika ndani ya ndoa. Ikifanyika nje ya ndoa, basi itakuwa ni laana. Nisaidie Methali 5:15.
Kitabu ni Methali 5,
Ndio maana Mungu akasema hivi. Mungu anasemaje?
Methali 5:15.
Twende.
Unywe maji ya birika lako mwenyewe,
Sasa Mungu anasema mzee, sikiliza, ndio maana unastahili kunywa maji ya nini?
ya birika lako mwenyewe,
Maji ya birika lako mwenyewe
na maji yenye kububujika katika kisima chako.
na maji yenye kububujika katika kisima chako.
Je, chemchemi zako zitawanyike mbali?
Je, tena Mungu anasema kila mzee, ili ndoa isimame, anasema ya kwamba anastahili kunywa maji yake. Na nafikiri tulieleza, tunaposema maji hatumaanishi ya mvua. Unaona, anasema ya kwamba unywe maji yako peke yako, wewe peke yako, usikuwe ya mwingine. Teremka na andiko.
Je, chemchemi zako zitawanyike mbali?
Je, chemichemi zako zitawanyike mbali
Na mito ya maji katika njia kuu
na mito ya maji katika njia kuu?
yawe yako mwenyewe peke yako,
Sasa mzee, Mungu anasema hiyo maji yako inastahili kuwa yako peke yako,
wala si ya wageni pamoja nao.
wala si ya wageni pamoja naye.
Chemchemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako.
Chemichemi yako ibarikiwe, nawe ufurahie mke wa ujana wako. Mungu anasema ya kwamba sasa kila mmoja anastahili kuwa katika ndoa yake. Tendo la ndoa anasema ya kwamba linastahili kufanyika ndani ya ndoa peke yake. Ikifanyika nje ya ndoa, wapendwa, nje ya mpango wa Mungu, basi inakuwa ni laana ambayo tunajiletea pamoja na watoto wetu. Ndio maana Mungu anasema hivi, nisaidie Methali bado, Methali 9 soma 17.
Methali 9:17.
Maana dhambi ya usharati, wapendwa, imeangamiza familia nyingi, si watoto, sio vijana. Soma andiko,
Methali 9:17.
twende.
Maji yaliyoibiwa ni matamu,
Maji yaliyoibiwa ni matamu, wapendwa,
na mkate ulioliwa kwa siri hupendeza.
na mkate ambaye inakulwa kwa siri inapendeza,
Lakini huyo hajui ya kuwa wafu wamo humo,
lakini huyu hajui kwamba wafu wako humo,
ya kuwa wageni wake wamo chini kuzimuni.
ya kwamba wageni wako wamo chini kuzimuni. Kwa hivyo ndio maana tukaangalia ya kwamba wazee na wamama tunastahili kuwa waaminifu katika ndoa. Tunastahili kukua kwamba tendo la ndoa inastahili kufanyika peke yake kwa mke wako halali ambaye ulimwoa, wala si mwingine. Tusije tukatoka nje ya ndoa. Tukitoka nje ya ndoa itakuwa ni kitu ambayo tunajiletea laana Na Mungu hakubaliani na wao, na Mungu anasema ya kwamba washerati hawataurithi ufalme wa Mungu. Ndio maana Mungu alimleta Adamu na akamleta mke wake, akasema ya kwamba watakuwa mwili mmoja, hakuna mtu ambaye angeweza kuwatenganisha. Hivyo ndio Mungu alipanga. Sasa hiyo ndio mambo ambayo tuangalie kwa wazee. Nisaidie wamama tutaje matatu peke yake, alafu itakuwa sawa. Nisaidie wamama, tuliangalia kuna mke mwema na kuna mke ambayo ni mkaidi. Tuanza na mke ambaye tuliangalia mke mwema, tuongeze machache. Msemaji, nisaidie Methali 14, Methali 12 mstari wake wa 4 inasemaje?
Mwalimu, Mithali 12 mstari wa 4.
Inasemaje?
Mwanamke mwema ni taji ya mumewe,
Ndio maana Mungu anasema sasa mwanamke mwema ni taji wa mumewe.
bali aibishaye
Bali mwanamke wa aibu aibishaye,
ni kama kuoza mifupani mwake.
anasema ya kwamba ni kama kuoza kwa mifupa yake. Soma 11:16. Mungu anasema ya kwamba mke mwema, anasema ya kwamba wapendwa, ni taji ya mume wake, ni zawadi kwa mume wake. Inasemaje?
11:16.
Methali, mwanamke wa adabu anaheshimiwa daima na watu wa kale.
Mwanamke wa adabu huheshimiwa daima, na watu wa kale hushika mali siku zote.
Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba mwanamke wa adabu anasema ya kwamba anaheshimiwa. Na tukiangalia kuna mke mwema na yule mwingine na ambaye Mungu amepeana sifa zake ndani ya maandiko. Tukiangalia baadhi ya sifa ambayo ni mingi, tutaangalia zote. Nisaidie Methali 31, Mungu akapeana summary ya mtu ambaye akitaka kuwa mke mwema anastahili kuwa na nini na nini. Soma Methali 31 anasema mstari wake wa 10 hapo chini.
Mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Nasikiliza, anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Moyo wa mumewe humwamini,
Nasikiliza, mke mwema anasema ya kwamba moyo wa mume wako inafanya nini?
Almost anafaa kuwa anamalizia saa hii.
humwamini.
Hiyo ni jambo la kwanza. Maana tulisema ya kwamba ukiangalia leo wa familia nyingi unapata ya kwamba hata mzee hawezi akaruhusu mke aende sokoni peke yake. Akitoka peke yake mzee anahuzunika, maana hamuamini kabisa. Mzee anasema Mungu anasema ya kwamba mke mwema mzee anastahili kumwamini. Inasemaje?
Inaendelea ikisema, wala hatakosa kupata mapato.
Na kisema anasema ya kwamba wala hata kosa kupata thawabu,
Humtendea mema wala si mabaya
anamtendea mume wake mazuri wala si mabaya siku zote za maisha yake.
siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani,
Anatafuta sufu na kitani.
hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Tukiangalia mke mwema anafanya kazi ya mikono yake, twende,
Yafanana na merikebu za biashara,
anafanana na merikebu ya biashara.
huleta chakula chake kutoka mbali.
Mama analeta chakula kutoka mbali, tena naamka huyu mama
Tena huamka kabla haijaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula
kabla haijaisha usiku na kuwalisha watu wa nyumbani mwake, watoto na mzee,
na wajakazi wake sehemu zao.
na wajakazi wake sehemu yao.
Huangalia shamba akalinunua, kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu.
Anaangalia hata shamba, akiwa na pesa anaweza kununua. Kwa mapato ya mikono yake anapanda mzabibu. Kwa hivyo ukiangalia hizi ni baadhi ya sifa za mke mwema, anafanya kazi kwa mikono yake. Na anasema ya kwamba anapokuwa na pesa hata anaweza kununua shamba. Huyo mimi bado sijampata mwenye anachukua pesa yake alafu anunua shamba. Mama ni wachache sana, ni wachache. Ndio maana ukiangalia leo hata wale ambao wameoleka, especially wamama ambao wamesoma kidogo, amepata degree, ni mwalimu, ako na pesa. Unapata pesa yake, tuliangalia anatumia mwenyewe na bado anasema ya mzee anataka. Unaona, hii pesa yake ni yake, ni ya nywele. Tuliangalia jana pia nywele ni hatari, ni ya wanja kupaka hizi vitu ambayo tuliangalia ni za Delila, si za Mungu, hizo zote. Lakini unapata kwamba hata kucha zote anaweka, lakini bado anataka ya mzee. Unaona, tunasema ya kwamba familia tunastahili kushirikiana pamoja, hata jinsi ya kutumia fedha, hata jinsi ya kutumia mali zetu. Tunastahili kuwa na ushirikiano kati ya mume na mke, hata kwa masuala ya pesa na fedha na mali na mambo kama hayo. Kwa hivyo hizo ndio sifa za mke mwema. Hebu tuingie mke mwingine sasa, msomaji, hebu nisaidie kitabu inaitwa Methali 21 soma 9 na uruke 19.
Mwalimu, 21:9 inasema hivi: ni afadhali kukaa katika pembe ya darini
Inasemaje? Twende. Ni afadhali kuwa katika pembe ya darini
kuliko katika nyumba Kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi.
Kuliko katika nyumba pamoja na mwanamke mgomvi. Sasa tukaangalia jana, kumbe mwanamke ako na uwezo wa kujenga nyumba yake ama kubomoa nyumba yake. Methali 14, msomaji kwa anza na hapo kwanza, inasema ya kwamba mke mwema anaweza kujenga nyumba yake, lakini pia mke mpumbavu, maandiko yanasema ya kwamba anaweza kubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Na baadhi ya vitu ambavyo inafanya bomoa, jambo la kwanza Biblia inasema ni ugomvi. Inasemaje?
Kitabu ni Methali 14 inasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Mstari wa kwanza inasema kila mwanamke aliye na hekima anajenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu anasema ya kwamba aidha atajenga ama atabomoa. Sasa rudi 21 uangalie ni nini ambaye atafanya mke huyu ili ya kwamba apate kubomoa nyumba yake, bali hatajenga nyumba yake. Soma 21:19.
21:19.
Methali,
Ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika
ni afadhali kuwa katika nchi ya nyika
kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi.
kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi. Kwa hivyo anasema ya kwamba mwanamke ambaye ni mgomvi, mwanamke ambaye ni mchokozi, anasema ya kwamba huyu atabomoa nyumba yake, huyu hatajenga familia, huyu atabomoa nyumba yake. Kwa hiyo mama, acha ugomvi, acha uchokozi. Mungu anasema ya kwamba tuishi kwa furaha, tuishi kwa upendo katika familia. Piga Methali nafikiri 21, angalia 15 hapo,
21:15, 27:15 inasema, yeye asemaye kwamba asiye haki ana haki.
27:15. Methali inasema yeye asemaye kwamba 27:15
27:15
Methali,
Kutonatona daima
kutonatona daima, yaani mvua,
siku ya mvua nyingi na mwanamke mgomvi ni sawasawa.
siku ya mvua nyingi na mwanamke mgomvi ni sawasawa. Teremka chini,
Atakaye kumzuia huyo
atakayejitoa kumzuia huyo anazuia upepo.
huzuia upepo.
Mungu anasema ya kwamba mvua ya kutonatona pamoja na mwanamke ambaye ni mgomvi, mwanamke ambaye anapiga kelele, anasema ya kwamba ni sawasawa. Maliza nisaidie pia 9:13. Hizi ni baadhi ya sifa ambazo tuliangalia. Mke ambayo anabomoa nyumba yake ni mgomvi, ni mke wa kelele, ni mke ambayo ni mlegevu katika kazi yake. Anasemaje?
Methali 9:13.
13.
Mwanamke mpumbavu hupiga kelele
Mwanamke mpumbavu, Mungu anasema ya kwamba anapiga kelele, na mjinga hajui kitu,
na mjinga hajui kitu. Hukaa mlangoni pa nyumba yake,
anakaa mlangoni pa nyumba yake, anakaa juu ya kiti,
juu ya kiti, mahali pa mjini palipoinuka,
mahali pa mjini palipoinuka,
apate kuwaita wapitao njiani,
apate kuwaita wapitao njiani,
waendao moja kwa moja katika njia zao.
waendao moja kwa moja katika njia zao.
Kila aliye mjinga na aingie humo.
Kila aliye mjinga ataingia humo. Mungu anasema ya kwamba kumbe mke huyu hana kazi ya kufanya. Hizo ni baadhi ya vipengele ambayo jana tuliangalia. Kwa msemaji, siku ya jana kuna kipengele ambayo tuliangalia.
Ndio
Hebu nisaidie Methali 7:10. Kuna kipengele ambayo tuliangalia jana. Hebu anzia 7:7 ambayo ningependa nimalizie, halafu niwaambie nini ambayo tutafanya tena kuanzia leo hadi wakati ambao tutamaliza. Nisaidie 7:7 Methali.
Methali 7:7.
Hii ni kipengele kingine ya wanawake wa leo. Msemaji,
Nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana
nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana.
kijana mmoja asiyekuwa na akili,
Kulikuwa na kijana mmoja asiye na akili, alikuwa anapita njiani karibu na pembe yake,
akipita njiani karibu na pembe yake, akiishika njia iendayo nyumbani kwake.
akashika njia endayo nyumbani mwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni,
Wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani.
unaona usiku wa manane gizani.
Natazama, mwanamke akamkuta,
Tazama, oh, kuna mwanamke hapa alimkuta. Sasa tuangalie alimnasa kwa njia gani? Tuna andiko
ana mavazi ya kikahaba, ana mavazi ya kikahaba, ana mavazi ya kikahaba.
ati alikuwa na nini? Ana mavazi. Basi kwa hivyo jana tuliangalia, leo kitu kingine ambayo imefunja ndoa ni mavazi. Mavazi. Tukaangalia baadhi ya mavazi ambazo leo zimefunja familia. Ndio maana kijana kabla hajaoa, hiyo pia ni kitu ambacho lazima uangalie. Wewe unataka kukaa na mke ambaye anakaa uchi? Kama unataka kukaa na yeye, basi chukua huyo. Akasema ya kwamba mke huyu ana mavazi ya kikahaba. Tukaangalia baadhi ya mavazi ya kikahaba ambayo imeingia leo kwa familia, na hata jambo la ajabu imeingia hata kanisani. Unaona? Tukaangalia watu ambao wanavaa mavazi mafupi, watu ambao wanaonyesha sehemu ya mili yao. Mungu anasema ya kwamba alikataa.
Hata hizi vitu, maana vitu ambavyo tunapaka tulitaja jana. Hebu soma moja tu tuangalie kitabu ambayo inaitwa Yeremia 4:30. Tuliangalia ya kwamba Mungu alipotuumba kama watu wake, alituumba kwa njia kipekee, alituumba kwa njia ya kupendeza. Kwa hivyo hatuhitaji tena kujipodoa katika miili yetu, hata familia yetu. Na hata nikwambie, kila kitu ambayo tunafanya, hata kutumia pesa yetu na fedha ambayo tunatumia na mali yetu, Mungu atatuleta hukumuni. Na vitu kama hizo itatufanya hata tusiingie ufalme. Kama umetumia pesa yako kwa familia kwa njia ambayo haifai, wapendwa, unapata kwamba italeta laana kwa familia zetu. Unapata mara mingi fedha ambayo tuko nayo hata kwa njia mafasi tumeharibu. Ndio maana jana tuliangalia kipengele cha mama, ni kwamba mama anastahili kuwa mama ambaye anafaa vizuri. Hakikisha unafaa vizuri kwa familia unapotembea. Tukasema ya kwamba kuna sehemu ya mwili ambayo haistahili kuonekana na mtu mwingine isipokuwa mzee wako. Nataka kutuonyesha hapo mapaja sijui nini, alafu kitambo ende kwa mzee wako, kila mtu ashaona. Hizo ni sehemu ambayo ni mzee peke yake anastahili kuonana nayo. Usije kuonyeshana mwili ambayo si wako, maana hauna hatia juu ya mwili wako. Ni mzee aliye na usimamizi kati ya mwili wako. Hebu nisaidie 4:30, semaje?
Na 30 Yeremia.
Sema andiko.
Na wewe
Na wewe mama, pamba mapambo ya dhahabu,
ujapojitia wanja machoni,
hata ukijitia wanja machoni,
unajifanya kuwa mzuri bure tu, wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako.
wapenzi Mungu anasema ya kwamba amekataa. Anasema ya kwamba watu ambao wanapaka wanja machoni kwa kucha, hizo vitu zote Mungu alikataa. Mungu anasema ya kwamba hiyo si yetu. Tuliangalia jana hata kusuka nywele, kupaka wanja, hizi zote tuliangalia ilianzia kwa Jezebel. Ilianzia kwa mwanamke ambaye alikuwa kahaba. Hiyo haikukuwa mpango wa Mungu. Nafikiri hata kwa unabii nitaonyesha hapa. Nitaonyesha hizi nywele ambayo tunaweka hapa ilitoka wapi. Utagundua kwamba imetoka kwa shetani mwenyewe. Nitaonyesha. Hiyo si ya Mungu. Ndio tukasema hapa ya kwamba Mungu anasema wanawake hata wasisuke nywele. Hiyo Mungu amesema. Sasa kuna mmoja ambaye niliacha jana msomaji, na leo iko kila mahali, si ndio?
Ndio.
Hebu nisaidie kwanza, anzia kitabu ambayo inaitwa Mambo ya Walawi 19:27. Nikuonyesha hiyo pia. Hiyo ni kitu kingine, maana kuna mwenye hajasuka nywele lakini pia kuna kitu amefanya. Soma andiko.
Mambo ya Walawi 19 27, Biblia inasema hivi.
19:27. Soma andiko.
Msinyoe denge pembe za vichwani, msinyoe denge pembe za vichwani, msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu.
Ati msinyoe, ati msinyoe, twende. Yaani Mungu anasema ya kwamba unapata mtu ako na nywele nzuri tu, lakini ametoa yote. Unaona? Unajua kwa Israeli kitambo, in Israel mtu mwenye anafanywa hivyo alikuwa anafanywa kwa lazima. Mtu mwenye alilaaniwa anashikwa anakatwa hivi ili kila mtu akimuona anajua amelaaniwa. Lakini leo wanakuja nayo kanisani, mtu amekata hivi nywele yote, si ungetoa yote tu? Unaona, Mungu anasema ya kwamba anakichukia hiyo. Anasema usije ukawa hivyo, kaa jinsi Mungu alikuumba. Hizo ni vitu ambayo leo pia imeharibu familia, imeharibu kila mahali. Umeweza kukata hivi, mzee anakuambia mimi sitaki hiyo kwa hii boma, mimi sitaki hiyo, achana nayo. Jambo lingine msemaji, kitu kingine pia ambaye imeharibu familia zetu na jamii zetu, nisaidie Kumbukumbu la Torati 22:5.
Ndio.
Soma hiyo.
Kumbukumbu la Torati 22:5.
Na hii peke yake ambayo inasoma hapa ndiyo imeleta jinsi ama ndiyo imeleta ndoa ya jinsia moja, mwanaume na mwanaume wanaoana. Soma andiko.
22:5 inasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Twende. Mwanamke asivae mavazi ya mwanamume,
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke,
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke. Twende na andiko.
kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako, kwa Bwana Mungu wako.
Maana kila afanyaye mambo hayo ati ni machukizo Yaani Mungu anasema wanawake wabaki na mavazi yao na wanaume mavazi yao. Unashangaa leo unapata wanawake sana wamerudi kuvaa suruali ya wanaume, suruali ndefu. Unaona? Lakini Mungu alipanga ya kwamba suruali ni ya wanawake, ni ya wanaume samahani. Lakini leo wanawake wako nayo. Mungu alikataa. Hebu Sefania 1:8. Mungu anasema aje? Wala ambao wanavaa mavazi ambayo si yao.
Mungu anasema atafanya nini? Sefania 1:8, soma andiko.
Kitabu ni Sefania 1:8.
Sikiliza.
Inasema, na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana
Twende. Sikiliza, katika siku ya ghadhabu ya Bwana
nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni.
nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme Rudia.
Inasema, na itakuwa katika siku ile ya dhabihu ya Bwana, nitawaadhibu wakuu
Twende. Mungu anasema nitawaadhibu wakuu na wana wa mfalme.
na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni.
Mungu anasema ya kwamba kama umevaa mavazi ya kigeni, wewe ngoja Mungu anakuja. Kwa hiyo ni heri tutubu wapendwa, turudi kwa Mungu. Vazi lako mwanamke inastahili kuwa rinda peke yake. Msomaji, unajua siku hizi kila kitu wanataka tuwasomee, si ndio?
Mwalimu, Kabisa.
Hata ingawa najua, nisaidie Nahum 3:5. Biblia iwaambie leo, unasemaje?
Kitabu ni Nahum 3:5 inasema, tazama, mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafua marinda yako
3:5 inasemaje? Tazama, mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, Mama anaambiwa hapa, mimi nitafua rinda yako
mbele ya uso wako.
Unaona huyu mama Mungu alikuwa anaongelesha naye, ongea naye, alikuwa na rinda. Wanawake wote wa Bible walikuwa wanavaa mavazi yao, lakini leo unapata kwamba mwanamke amechukua mavazi ambayo inamshika longi ya wanaume. Baadhi nafikiri tutafunza pia kwa afya. Ukiangalia watu leo wako na shida ya uzazi, wako na shida ya hormonal imbalances, ni kwa sababu wanavaa mavazi ambayo inawashika kuwakamata, hata damu haitembei. Unaona, na damu ilistahili kutembea vizuri, ndio maana inagandana hapa. Ikifika mwisho wa mwezi unapata kwamba unaweza kuwa na shida. Hizo ni baadhi ya vitu. Kwa hiyo angalia jinsi unavyofaa. Mungu anasema chochote ambacho tunafanya tufanye kwa utukufu wa Mungu, hata katika familia zetu. Na nafikiri kuanzia kesho tumebakisha kuangalia watoto, alafu tuanze kuangalia baadhi ya vitu ambavyo imeleta utengano katika familia na baadhi ya vitu ambavyo tunastahili kufanya ili ya kwamba tuwe na familia nzuri na jamii nzuri. Maana tuliangalia kumbe Mungu akishaangamiza familia, hata amekwisha kuangamiza hata kanisa. Nani ako na swali? Sijawahi kuuliza swali. Nani ako na swali? Haya. Uko na swali? Kuja na mic, kuja kwa mic. Hii nataka kila mtu asikie. Haya, waulize sasa.
Swali langu linaenda kwa mwalimu direct. Mwalimu ametuambia kwamba yafaa mzee awe na mwanamke mmoja. Imekuwa ni bahati mbaya mimi sasa. Mzee amesawa wanawake wanne ama watano amewafukuza, nami nimeingia na sikuwa najua niko na kosa.
Haya, asante. Sasa jambo la kwanza tumeshasoma, hiyo ni mpango wa Mungu ambayo haibadiliki. Sawa sawa, tangia Genesis hadi Revelation. Sasa umeshakuja, sijui kama ni wewe umefukuza wengine ama umeenda tu, hiyo sijajua. Lakini sikiliza msemaji, nisaidie Matendo ya Mitume 3:17.
Kitabu ni Matendo ya Mitume 3
17. Ama kwanza anzia Yakobo 4:17. Alafu rudi hapo.
Kitabu ni Yakobo Yakobo 4:17.
Yakobo 4:17. Twende.
Biblia inasema, Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi.
Inasemaje? Basi yeye kama unajua kutenda mema lakini hauyatendi, Sasa sikiliza mama, kama ulikuwa unajua before uchukue mzee, kama ulikuwa unajua ni mbaya, sasa ni makosa. Lakini kama ulikuwa unajua, hata Mungu hajakuhesabia. 17:30 Matendo ya Mitume. Kama ulikuwa unajua, sasa utakuwa jangili. Lakini kama huko unajua, sasa Mungu hajakuhesabia. Soma andiko.
Matendo ya Mitume 17:30.
17:30.
Basi zamani zile za ujinga, Mungu alijifanya kama hazioni,
Basi zamani zile za ujinga, Mungu alijifanya kama hazioni, bali saa hii
bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali
anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
watubu.
Unaona? Unaona kuna jinsi Mungu anadili na vitu. Jambo la kwanza, kama mtu hakuwa anajua. Kwa mfano, hebu enda Kutoka nikuonyeshe jambo moja tu. Mungu alikuwa ameagiza watu wake ya kwamba wahakikishe kwamba kila mzee ako na mke mmoja.
Sasa kuna mzee ambaye labda hakujua lakini amejipata kwa hapo. Mungu anasema aje? 21 soma 10.
Kutoka 21:10
Sasa ashajipata hapo. Ashachukua wake. Ashazaa na wao. Soma andiko.
inasema kwamba ajitwalie mke mwingine,
Sasa mwenye ashajitwalia mke mwingine si Mungu alimpea.
chakula chake huyo
Sasa hakikisha chakula chake huyo na nguo zake hata ngono yake mzee usimpunguzie.
na nguo zake na ngono yake hata mpunguzia.
Mbona ulimleta? Biblia imeongea, si ndio? Kwa hivyo sasa kama ushaingia hiyo mtego, hakikisha unabaki hapo. Maana Mungu alipanga usitoke. Unaona? Hebu sikiliza kwanza mfano. Hebu nisaidie Samueli wa pili. Samueli wa pili 23
Samueli wa pili 23 20.
mstari wa 3. Sikiliza, Sulemani, Daudi alikuwa na wake wengi. Nasikiliza option nyingine, kitu alifanya. Twende na andiko.
Samueli wa pili 23.
Twende.
Basi Daudi akaja Yerusalemu nyumbani kwake.
Sikiliza, Daudi mwenye alikuwa na wake wengi akaja Yerusalemu. Twende nyumbani kwake.
Nyumbani kwake. Kisha mfalme akawatoa wale wanawake 10 masuria aliyowaacha kuitunza nyumba yake, akawatia nyumbani mwa kulindwa,
Twende masuria. Twende. Akawatia nyumbani wa kulindwa, akawalisha ili asiingie kwao.
akawalisha ili asiingie kwao. Basi wakafungwa.
Sasa sikiliza hapo, Samueli anatuambia kumbe Daudi alipogundua kumbe alimkosea Mungu, alikuwa na wake wengi. Yeye alikuwa na wengi sana. Yeye fadhali ulipata wanne. Unaona? Akawaleta wengi sana. Akawafungia mahali shamba yake, akaanza kuwaletea chakula. Lakini sasa Daudi kenye alifanya, sasa hakuenda kushiriki ngono nao, maana walikuwa wengi. Kwa hivyo hakuna wakati Mungu alipanga watu wa kweli na wake wengi ama wanaume wengi kwa ndoa. Ilikuwa moja mmoja. Lakini ukishajiweka kwa mtego, basi lazima ung'ang'ane, ukuwe faithful hapo hadi Mungu atakapokuja. Nafikiri nimejibu hiyo. Nani kuna swali lingine? Labda ya mwisho. Haya, nafikiri imeeleweka. Kama kuna ya siri siri unaweza niuliza baadaye na tutasema Bible pamoja. Mungu awabariki. Kuanzia kesho tutaendelea kufunza kwenda mbele, usije ukakosa mkutano huu. Hebu na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu aishiye mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya mafundisho ya jioni ya leo ambayo tumejifunza. Tunapoingia kipindi kingine, endelea kutuongoza. Tujalie mema katika familia zetu, ili ya kwamba tuendelee kuelewa zaidi jinsi ya kuishi ili tumpendeze Mungu wetu. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatendeke. Ni kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen.